Kutoroka kutoka kaunti hiyo mapema juma hili baada ya kudaiwa kumuua mpenzi wake kwa kumdunga kisu mara kadhaa shingoni. Mshukiwa alikamatwa baada ya ripoti kuwa alitorokea mtaa wa Kayole hapa Nairobi alikokuwa akiishi. Kwa mujibu wa majirani, mwanamke huyo ambaye alikuwa ameachana na mumewe anadaiwa kurejea Kisii mapema juma hili ambako alitekeleza mauaji hayo na kisha kutoroka. Mwanahabari wetu Crispin Otieno ametuandalia mengi zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Ni katika kijiji cha St. Mark's eneo la Jogoo, viungani mwa mji wa Kisii. Wakazi hapa wangali wamepigwa na butwaa baada ya mwanamke mmoja kwa jina Rebecca Kwamboka aliyedaiwa kuolewa na mmoja wa wateja hapa na kudaiwa kumuua mpenziwe wa zamani Abel Onsomu katika nyumba yake ya kukodisha na mpenziwe wa sasa. Usiku huo wa kuamkia Jumanne, mshukiwa mkuu alionekana eneo la Kiogoro na kisu chenye ncha kali. Wasilojua wenyeji ni kwamba Kwamboka alikuwa na nia fiche.
Nilikuwa kwa nyumba tu hivi kidogo hivi, nikasikia ni kama kuna kubishana na watu, so ndio nikatoka nje hivi. Then nitoka nje hivi nikapatana kaa huyo jamaa kaa amelala tu kwa mlango hivi, damu inaendelea kutoka.
Katika eneo la tukio, damu ilitapakaa kote kwenye chumba alimokuwa marehemu Onsomu mwenye umri wa miaka 47.
Kuna mwanamke ambaye bibi wa pili alikuwa anaingia, ndiye hata alipata mwanamke akitoka akamwambia, "Ebu tafadhali nitokeshe." Sasa vile alikuwa anatoroka aliacha viatu zake pea mbili.
Na huyo jamaa amedunga makisu kwa macho hapa na mapega, kisu kama 10 hivi.
Msako wa mwanamke huyo ulianza rasmi kabla ya maafisa wa ujasusi kumkamata katika mtaa wa Kayole jijini Nairobi.
Tumeshukuru Mungu sababu DCI amefanya kazi mzuri, ameshika, alikamata huyu mwanamke Nairobi akitoroka.
Alikuwa anatueleza ndugu yake mkubwa huyu, akamweleza kwamba mimi, ambia ndugu yenu asipojichunga mimi nitaua yeye na niue watoto wote watatu na mimi nijiue. So tulishikwa na mshangao.
Kwa sasa Kwamboka anasafirishwa na maafisa hao wa ujasusi ambapo anatarajiwa kuhojiwa kuhusu kisa hicho. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii ukisubiri upasuaji. Wawili hao walikuwa na watoto watatu kabla ya ndoa yao kusambaratika. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti.
Taarifa yake.